Mjasiriamali Edgar Mwampinge ameibuka mshindi wa shindano la kupata mawazo bora ya kutatua matatizo ya wananchi katika sekta za afya, elimu, maji na usafi wa mazingira lililoendeshwa na mfuko wa ubunifu katika maendeleo ya watu unaojulikana kama HDIF. Akizungumza mara baada ya kutangazwa mshindi, Mwampinge amesema katika shindano hilo amebuni mradi unaounganisha sekta mbili za maji na usafi ambazo endapo zikiendelezwa zitaleta faida kubwa kwa wananchi. Naye mratibu wa shindano hilo Octavius Kisinda amesema walijitokeza washiriki 140 ambapo mawazo yaliyotolewa na washindi watatu katika sekta za maji na usafi wa mazingira zimeonyesha yatapeleka kubadilisha maisha ya watu.
Mimi nikabuni wazo la kutafuta mawazo kupitia wanafunzi wanaosoma vyuo vya sayansi ya afya ambayo wana project ambazo zinaweza zikasaidia sasa kuleta solution katika matatizo ya afya yanayoikabili jamii.
Kwa shindano hili mwezi wa saba katikati, baada ya ufunguzi, ikawa watu mbalimbali waleta mawazo yao. Tulikuwa na mawazo zaidi ya 160, na kati ya 160 tuliweza kufanya uchambuzi na kupata mawazo 68 ambayo yalipelekwa mbele kwa ajili ya kushindanishwa. Katika hayo 68 tuliweza kutoa mawazo matatu ambayo ndio yamefika hapa leo, na yalijikita katika maeneo matatu ambayo tunashirika nayo katika elimu, afya na katika swala la maji. Kwa hiyo mshindi wetu wa kwanza ametoka eneo la afya na mshindi wa pili ametoka eneo la amechanganya matatu yote, maji, afya na elimu, lakini mshindi wa tatu ametoka katika sehemu ya